Wakili Boniface Mwabukusi aliweza kushinda kesi yake ya rufaa ya uchaguzi ya TLS ambayo jina lake rasmi sasa limeweza kurudishwa kugombea kinyang'anyiro hicho cha urais ambacho kitakuwa kina fika tamati ya tarehe 2 ya mwezi wa 8 mwaka 2024, ambapo jina la wakili Boniface Mwabukusi limeweza kurejeshwa na akiwa ni moja kati ya wagombea ambao wanakamilisha idadi ya wagombea sita. Sasa mmoja kati ya watu ambao wameweza kuandika kitu ambacho kinahusiana na kesi ya wakili Boniface Mwabukusi ni pamoja na ndugu yetu Peter Madeleka. Yeye aliandika pia na kumpongeza kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea na namna ambavyo ameweza kushinda, lakini pia akamsifia kwamba haki imeweza kutendeka siku zote, wenye chuki watajitenga na waliowema. Lakini mtu mwingine ambaye ameweza kuandika ni pamoja na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Kaskazini Godbless Lema. Yeye kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa X ameandika hivi, nikinukuu hapa kile ambacho amekiandika. Godbless Lema amesema kwamba nafikiri mawakili watafanya jambo moja tu, kupiga kura kwa sahihi. Ushindi wa Mwabukusi utakuwa na maana kwao na waseme hivi katika mioyo yao, mwenzetu amethubutu na ni jasiri. Hii inapaswa kuwa sifa yetu sisi wasomi wote wa sheria. Mwenzetu kajitokeza mbele, basi tujifunze kuwatia moyo watu wa aina hii. Lakini wengine mnaweza kusema huyu bwana ni mkali sana. Taasisi yetu inataka watu wapole wanaotembea kwa kunyata nyata taratibu na wako connection na connected na mfumo. Kuwa mawakili mzuri sio pozi na kubeba wallet nyembamba na kukaa kwenye viti virefu vya glasi. Wakili mzuri anatesekwa na yale ambayo yanaendelea na yuko tayari kulipa gharama. Wakili Boniface Mwabukusi anafaa kwa wakati huu ambao utovu wa nidhamu dhidi ya utawala bora ni msingi mkuu. Saidieni wema kukomaa katika nchi yetu. Kwa hiyo hayo ndio ambayo yalikuwa yameendelea mara baada ya kuonekana kwamba ndugu yetu Godbless Lema ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Kaskazini, baada ya kuweza kuandika kile ambacho kimekuwa kikiendelea kwa wakati huu. Sasa kuna walio wengi pia wakawa wametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kiendelea. Mtu wa kwanza akasema kikubwa wasimuigize kwenye play law yao tu viongozi wa nchi ya kusadikika. Mungu amtunze, amlinde, ampe heshima na maarifa zaidi ya kusimamia haki kwa watu wote. Mwingine akasema kwamba haki haichelewi tu ila huwa lazima ipatikane. Hongera sana Boniface Mwabukusi kujiandaa kwa kwenda kupiga kura, kujitokeza kwa wingi kuhakikisha chuma kinashindwa kwa kishindo. Mwingine akasema wakili atuletee mema katika chama chetu. Mwingine akasema kidogo kwa wakili mbali anaweza kwenda kupiga kura yangu sasa kidogo kumeshaanza kuchangamka. Asanteni sana wote ambao mmelihangaikia hilo. Mwingine anasema huyu tayari ni mshindi, bado kutangazwa tu. Mtu mwingine akasema kwamba ni sahihi kwa hiki ambacho amekifanya. Mwingine anasema naweza sawa. Mwingine anasema wakili Boniface Mwabukusi, namshukuru Mungu kwa uwepo wako na kwa nafasi yako binafsi na kuombea kwa Mungu uipate hiyo nafasi ya heshima kupitia sanduku la kura ili ongeze vita vya kisheria na mikataba isiyofaa katika taifa letu. Watanzania tunateswa na watawala wasiohurumia watu wake. Mwingine anasema namuona namna ambavyo watu watakuwa wanateseka kipindi hiki cha wakili Boniface Mwabukusi pale atapokuwa na rais wa TLS. Mwingine anasema inabidi mawakili baada ya kupiga kura pia wadhibiti wizi wa kura huko TLS, kwani kuna vibaka wa CCM na machawa wa vitozo huku TLS. Imara ni tishio kwa watawala, madikteta na majambazi ya mali za umma, tumpige kura Mwabukusi. Mwingine anasema Mungu aliyetufanyia mema atarudisha jema kwa wakili Boniface Mwabukusi. Mwingine akasema kwamba hata mimi naamini jiwe walilolikataa washali nywea maji pia. Mwingine anasema anathubutu pia ana ujasiri mkubwa sana. Mwingine anasema mwenzetu anathubutu na ana ujasiri, hii inapaswa kuwa sifa yetu sisi wasomi wote wa sheria. Mwenzetu akijitokeza mbele, basi tujifunze kuwatia moyo watu wa aina hii. Hayo ni maoni ya hekima kwa wote ambao wanahitaji kuweza kujifunza Kwa kaka pamoja na dada. Mwingine akasema mimi nina rafiki yangu wakili mwanachama, nimeona nimemposti pahala, akasema huyu mtu tunajivunia sana, nami nikamwambia kajivunia kwa kumpigia kula ili kumheshimisha. Mwingine akasema kwamba tumekwisha pitia hayo. Mwingine anasema wakili Boniface Mwabukusi ukiotea nafasi ya urais TLS ataenda kutibua ule mwarobaini ulioletwa pale TLS. Mwingine anasema tungepata watu 50 kama hawa, hakika nadhani Tanzania tungetoka gizani mapema sana. Big up sana wakili Boniface Mwabukusi. Mwingine anasema watu wa kawaida tunaruhusiwa kupiga kula au ni wanasheria tu? Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambao walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea mara baada ya wakili Boniface Mwabukusi kuweza kuonekana kwamba siku hii ya leo ameweza kushinda hiyo kesi ambayo ilikuwa anaishtaki TLS. Sasa ikumbuke kwamba wakili Boniface Mwabukusi aliweza kufungua kesi hiyo Julai 5 mwaka 2024 wakati alipotolewa jina lake katika kinyang'anyiro cha urais, na ikumbuke kwamba Boniface Mwabukusi pia alikuwa ameshapitishwa kwa ajili ya kuanza kampeni ambazo zilikuwa zinaanza rasmi kwenye kuwaomba wapiga kura waweze kumchagua na jina lake likaweza kuondolewa. Kwa hiyo hapo ndipo ambapo kulikuwa na mhangaiko ama mchanganyiko mkubwa sana kuhusiana na namna ambavyo TLS walikuwa wamefanya, lakini baada ya kwenda mahakamani na hatimaye sasa ameweza kushinda hiyo rufaa yake. Na ikumbukwe wakili Boniface Mwabukusi atakuwa ni moja kati ya watu ambao wanagombea nafasi hiyo ya urais wakiwa ni sita, na moja kati ya watu ambao wamekuwa kipaumbele zaidi kuhakikisha hili linaweza kupatikana na haki ya wakili Boniface Mwabukusi inapatikana ni pamoja na Jebra Kambole ambaye ni wakili ambaye amekuwa bega kwa bega na wakili Boniface Mwabukusi mpaka hatua hii ya leo Julai 26, 2024 ilipokuwa inapatikana, huku akiendelea kuwapongeza watu wote ambao walikuwa wameweza kumuunga mkono. Jumla ya mawakili walikuwa ni mawakili 29 ambao walikuwa wanamuunga mkono wakili Boniface Mwabukusi kwa ajili ya kuweza kupata haki yake ya msingi ambayo ilikuwa jina lake limeondolewa katika kinyang'anyiro hicho cha urais, ambacho asilimia kubwa ya walio wengi wanaamini kwamba wakili Boniface Mwabukusi ataweza kwenda kushinda hicho kiti cha urais ambacho kitakuwa inafanyika Agasti 2 mwaka 2024 kwa ajili ya kuweza kumpata kiongozi wa TLS. Lakini Edward Heche ambaye pia ni rais wa mawakili vijana pia na yeye akaweza kumpongeza ndugu Boniface Mwabukusi na kumwambia kwamba yupo tayari kwa ajili ya kuweza kumpigia kura aweze kushinda uchaguzi wa urais wa TLS. Mimi naitwa Ezekiel Mtero kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa sasa kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.